Haleluya, haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni mtoto mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nataka niweze kuzungumza kwa uchache ya kwamba heshima ya mchungaji kwa Mungu, heshima ya mchungaji kwa Mungu ambayo inaweza kumfanya mchungaji akaondoka kwa heshima duniani, kuondoka kwake kukawa na kishindo, ni kuwasaidia watu kuishi katika haki. Hivi unavyoniona nipo hapa ni matokeo ya kusaidiwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Niko hapa nyumbani kama unavyoweza kuona mazingira. Hiyo ndio heshima ya mchungaji, tofauti sana na kanisa la leo. Leo mchungaji kuwa na kitambi na washirika kuvaa ndala, hiyo sio mpango wa neno la Mungu. Biblia inasema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Nazungumza ya kwamba mchungaji kutembelea gari kali akati washirika watoto zao, watoto wa washirika hawana hata daftari kwenye shule za kawaida. Huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa chuoni. Vyuo vya Biblia ndio vimewafanya wachungaji kuwa wakatili. Lakini kazi ya neno la Mungu kweli ni kumfanya mshirika kuwa na namna bora. Mara kadha wa kadha, baba yangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anapenda kusema kwamba heshima yake ni kuona watoto zake tukiwa na ubora, tukiwa tumestawi. Anasema hiyo ndio heshima yangu. Wakati mwingine anasubutu kusema kwamba ni dhambi kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka ikiwa watoto wana njaa, ni dhambi, ni dhambi. Sasa mimi nataka niseme kwamba mimi simheshimu mchungaji kwa sababu ana washirika wengi, wala Mungu amheshimu mchungaji kwa sababu ana washirika wengi. Ndio maana wachungaji wengi wamekuwa na vifo vya aibu, ni kwa sababu wanaongoza watu katika njia ya upotovu. Wacha nisome maandiko kaza, nisome andiko moja hapa ili tuweze kuelewana. Katika kitabu cha Danieli ile sura ya 12 na mstari wa 2 na kuendelea. Biblia inasema kwamba tena wengi wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine watapata uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa 3 anasema kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza. Watang'aa kama mwangaza, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Waongozao watu kutenda haki. Mchungaji aongozao watu kutenda mema atang'aa kama nyota milele na milele. Kitendo cha wachungaji wengi kufa vifo vya aibu, hiyo inaonyesha wachungaji wengi wako kwa ajili ya maslahi. Ndio maana hawashughuliki na tabia ya mtu. Makanisa mengi ukiingia hawashughuliki na tabia ya mtu, wanashughulika na kitu alicho nacho mtu. Mimi nikuonye mchungaji, popote unaponisikia, hata kama utakuwa na washirika watatu, pambana sana watu waishi katika haki. Heshima yako kwa Mungu imejificha kuwaongoza watu Kuishi katika haki. Heshima yako kwa Mungu haijabebwa na kundi kubwa la watu ulionao. Heshima yako, kuondoka kwako kwa heshima chini ya jua, lazima utafute kuwafanya watu waishi katika haki. Daniel anasema kwamba waongozao watu kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Heshima ya mchungaji ni kuwasaidia watu waishi katika haki. Dunia tunapita, dunia tunapita. Pambana kwa gharama yoyote. Fahari ya kuwa na watu wengi wakiwa na maisha ya hovyo ni ya kitambo. Fahamu ya kwamba kuwa na, sikatai kwamba kanisa mtu kuja mwovu. Sisi wenyewe tulikwenda kanisani tukiwa wavuta bangi, walevi, lakini kazi ya kanisa ni kumbadili mtu kwenye uovu na kumfanya aishi kwenye haki. Tafuta kwa gharama yoyote kumwongoza mtu aishi katika haki. Tafuta kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Najua iko gharama kumwongoza mtu katika kuishi katika haki, lakini pambana kwa gharama yoyote mtu aishi katika haki. Popote unaponisikia duniani, popote unaponisikia duniani, tafuta kuongoza watu katika haki. Maisha yako yatakuwa na heri. Daudi anasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Maaskofu wanaachwa, wachungaji wanaachwa, mitume wanaachwa. Kipimo kidogo cha kuonesha wanaachwa ni hayo magonjwa yaliyo katika mwili wako. Kipimo cha kuonesha umeachwa ni hiyo huzuni iliyo kwenye mwili wako. Tafuta kuongoza watu katika haki, utakuwa na heri sana, utakuwa na heri sana. Amen.